Kwamba wakazi wa kaunti ya Kajiado wanalalamikia zoezi la kuwaajiri maafisa wa usimamizi wa vijiji ambalo linaendeshwa na serikali ya kaunti hiyo, wakisema kuwa hakuna usawa.
Na makundi mawili yaliandaa maandamano ya amani kuwasilisha lalama zao kuhusu namna shughuli hiyo ilivyotekelezwa. Katika kisa cha kwanza, kina mama wanasema wanawake waliachwa nje ya zoezi hilo licha ya kuwa na stakabadhi zinazohitajika, wakisema hatua hiyo inahujumu hatua zilizopigwa katika kumwezesha mwanamke katika jamii ya
Katika kisa cha pili, wakazi wa Esukuta waliandamana hadi ofisi ya gavana wakilalamikia nafasi hiyo haikuwepo kwa wakazi wa eneo hilo.
Tunatafuta viongozi ambayo wanatambua wamama na wanajua kilio ya mwanamke. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu tulifaulu, tuko na makaratasi, tuko na location ambayo iko na location tatu ndani: Meto, Oloirimirimi, Kumba. Kwa hizo location zote tatu tumekuwa na wanawake wanne ambayo walifika kwa interview, lakini hakuna hata mmoja ambaye amequalify. Tumenyimwa. Na tungependa kusema hivi, hata sisi kama wamama tumeona hamtutambui. Kama hamtutambui, kura yetu mtatambua?
Sisi kina mama hatupewi haki yetu, na tunaambiwa kila siku wekeni wasichana shule, somesheni wasichana, wacheni kutoa wasichana kwa shule. Sasa tukiwapeleka college na wakija na mabarua yao inawekwa chini, itakuwa ni haki ya kina mama?
Hapana.
Kila village inafaa kusimamiwa na mtu wa kwao. So tukasema ya kwamba sisi wetu tumepewa mtu kutoka Loiyangalani sublocation ambaye tumekataa. So tumesimama hapa na hatuna mambo nyingine ila ni kumwambia Mheshimiwa Lenku, we want our right, na lazima right yetu itendeke.
Kama watu wa Esukuta, sio vile jingine, nimesema Esukuta. Tumedhulumiwa na aturudishie haki yetu, na wale walifanya hivyo aenda waongeleshe wasirudie siku ingine, lakini turudishiwe haki yetu.